This is a coffee growing area. Na sisi kama viongozi tunataka kuongoza by example. I'm leading and I want my people to follow me. I want you to be rich. I want you to have money in your pocket. So Getiem, kama ni Jumamosi uanze na ukuje na mbegu, tuanze kuotesha. Tunataka kuotesha hii watu yangu wote wapate sehemu hii yote, watapanda kahawa. Au mnasema nini? Mtapanda au
Yote ya kahawa na nini tupatie. Ya pili PS, ikiwezekana hiyo mashine wameomba ya kutumia hiyo pulping hiyo utusaidie ikuje na hii project ya cereals. Tunashukuru kwa cereals sana. Hao watu wameumia kwa muda sana. Wakati nikuja ofisi nikakwambia watu wameumia, ulisikia na ukaniambia tujenge. Kasa contractor harakishe ndio next year watu wasiende kununua fertilizer mbali. Next year wanunua hapa.
Sema katika the bottom up transformation agenda, the plan, atabadilisha nchi yetu na atatumia the five focus areas ya agriculture, ya cooperative na SMEs, maneno ya affordable housing, universal health care na digital superhighway ku address the long standing problems ambayo imezuia nchi yetu. Unajua sasa rais amefanya kazi kubwa sana. Sasa products ya Kenya inaweza ingia EU tariff free and quota free. Inamaanisha tunaweza chukua kahawa yetu ingie Europe na products zingine. So rais amefungua nafasi ya kazi, na hiyo ilikuwa moja ya mambo ilikuwa ina being discussed, na tulipewa data tangu hiyo achievement ibadilike, ifanyike. We have increased our exports to EU by 20%, which is little. The potential is so huge. Ndio maana nimekuja hapa leo kwa company my colleague, because Baringo County, you are potential to produce. We are potential to have products that can enter EU market. We have products that can access UAE market. We have products that can access Chinese market. Tumepata nafasi ya products ya Kenya, kahawa na chai. So we have to do whatever it takes for our people to be able to access these opportunities. Ndio maana kila mkulima kwetu hapa tuko na nafasi ya kupanda kahawa. Mheshimiwa Senator Chemitei ameongea juu ya production ya kahawa 231 metric tons. It is very low compared with what the country is producing, about 50,000 metric tons. So our contribution of Baringo is very low.
Kuja kuhakikisha kwamba hii mradi inaendelea kwa speed inavyotakikana, ili in the next 3-4 months imeisha. Hii project iko na mpango tatu. Ya kwanza ni kusaidia watu wa hapa kupata maji, kusaidia wamama yenye wameteseka kwenda kwa mtoni kutafuta maji. Saa zingine maji ni mbaya, hiyo maji iwekwe juu huko na tangi kubwa inaitwa domestic water. Karoga sisio? Nimesikia nyinyi ni wachache sana. Household hapa ni around 400 to 1000. Hii maji inataka 5000 households. So hiyo imebaki ingine ni kwenda kwa mradi kubwa, mpango kubwa ya maneno ya kilimo, na hiyo ni kuhakikisha kwamba tumesaidia wakulima hapa through KALRO kupata seeds and seedlings ili wahakikisha kwamba maneno ya kilimo imeenda juu, hasa kwa kahawa. Sema lazima tubadilishe uchumi kidogo, tuwe tunapanda chakula ya kukula, mimea ya chakula, what we call food crops. Ukishapanda hiyo sasa, panda ile inaitwa cash crop ya kuweka pesa mfukoni.